Na Zaka za Kazi, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Azam Complex. Azam wamebeba alama zingine tatu mbele ya Singida Black Stars. Kabla ya mchezo mlikuwa mmelingana michezo na alama, tofauti ilikuwa ni magoli tu mawili mliowazidi Singida Black Stars. Leo mmewazidi alama tatu na goli moja, kwa jumla yakiwa matatu. Ubora wa Azam FC chini ya mwalimu mpya Taoussi tangia ichukue hii timu kuna mabadiliko makubwa sana. Zaka za Kazi, unajisikiaje kwa hiki ambacho kinaendelea hususan katika michezo ya nyumbani?
Ya, ni jambo zuri kwetu kushinda kwa sababu inatusogeza karibu na malengo yetu, lakini inatupa heshima na furaha ndani ya nafsi, kwa sababu kushinda kama ilivyo kushinda maana yake ni mambo mazuri kuyaleta upande wako, unakuwa umeshinda. So imekuwa kwetu hivyo, tunashukuru hilo. Kazi bado iko kubwa mbele, lakini miongoni mwa hizo kazi ni hii tuliyofanya leo. Hawa Singida sio timu ya kubeza, sio timu ndogo kama ulivyosema kwamba tulikuwa tumeenda tumelingana alama, maana yake kuna kazi kubwa sana wameifanya huko kabla. So tulikuwa tunajua mechi itakuwa ngumu sana kama ambavyo imekuwa, tumeshinda, ni jambo zuri.
Baada ya kufunga goli la pili, Azam walionekana kubweteka kidogo na kuwapa nafasi Singida kudominate mchezo. Je, ilionekana kuridhika baada ya kufunga hayo magoli mawili?
Hapana, ilikuwa sio kubweteka, ila mpira mchezo wa moments. Yaani kuna wakati nyinyi mnakuwa bora, kuna wakati mtakuwa mnamiliki mpira nyinyi, wenzenu wanautafuta wanakimbiza. Kuna wakati mpira mtakuwa nao, watakuwa nao wenzenu, afu nyinyi mtakuwa mnaukimbiza. So hizo moment unazosema wewe ni zile ambazo mpira uko nao wenzetu waliuficha. Kwa hiyo sikuwa tunasafa. Jambo zuri ni kwamba tulihakikisha kwamba tuwe salama kwa kadri tunavyoweza kuwa salama, na tulimaintain hiyo mpaka mwisho wa mchezo, imekuwa jambo bora.
Idi Nado pengine alikuwa hazungumzwi sana tangu kuanza kwa msimu kwa sababu alikuwa hapati nafasi kubwa sana ya kucheza, lakini tangu ujio wa mwalimu mpya Idi Nado amekuwa akiaminika na kuonesha kiwango kizuri. Leo assist mbili mbele ya Singida Black Stars, timu ambayo imeuanza msimu vizuri sana. Hiki kiwango cha Idi Nado unakizungumzia kwa namna gani na unafurahishwa na kiwango chake kwa kiasi gani?
Kwanza nirekebishe hapo. Nado hii ligi ikacheza yote tangu mchezo wa kwanza. Tangu mchezo wa kwanza tunacheza na JKT kule, hata mwalimu akiwa dabo, Nado kaanza.
Lakini chini ya Dabo ni mchezo mmoja tu.
Sasa si tunasema kwamba unasema labda kiwango baada ya mwalimu mpya, sio? Yaani Nado tangu mwalimu aliyopita alianza, alikuwa tangu mwalimu alianza JKT alikuwepo, JKT kaanza na kaanza mpaka sasa. Nado hajawahi kuwa mchezaji mwenye mashaka kwenye timu yetu. Ni mmoja wa mchezaji bora ambaye tumekuwa naye kwa kipindi hiki, na kwa heshima yake lile jukwaa la upande ambao tumefungia goli la pili lile ndio Nado stand. Nado stand kwa ajili yake yeye, kwa sababu tunaheshimu mchango wake, amefanya kazi kubwa na timu yetu na tunamtegemea sana. Kwa hiyo anachokifanya ni kile ambacho kinamfanya awepo Azam FC, kwamba yupo kwa ajili ya kutufanyia kazi hiyo. Kuna nyakati zinabadilika, atakuwa anacheza siku nyingine, siku nyingine acheze. Hayo ndio maisha ya mpira yalivyo. Hauwezi kuwa unacheza kila siku, labda uwe Messi. Lakini kama sio hivyo, tutakuwa tunabadilishana na wenzako, anacheza huyu siku nyingine anacheza huyu, ndo na rotation kwenye mpira na ni kitu cha muhimu, kwa sababu kama kuna watu wachezi kila siku, maana yake siku unataka kuwategemea labda wanakuwa hawako tayari, wanakosa match fitness. Unafahamu? Kwa hiyo lazima mwalimu abadilishe badilishe, watu wanabadilishana, inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, lakini Nado ni mchezaji bora, tumekuwa naye tangu amekuja kwetu 2019 na tunaendelea kuwa naye na tuna furaha naye.
Unaamini kwamba msimu huu ni mgumu tofauti na misimu iliyopita? Tukizungumzia kwamba timu zote za ligi kuu zimeshapoteza michezo na hii inatokana na ubora na namna ambavyo timu pinzani zinajiandaa. Azam FC utetezi wake na kutafuta ubingwa msimu huu, nafasi iko wazi,
Kwanza mimi nirekebishe hapo. Swala la timu zote kupoteza, hii hali ingeweza kutokea tu miaka yote, hata msimu uliopita kwanza hata msimu uliopita timu zote zilipoteza.
lakini ya msimu huu ni mapema sana,
Ilikuwa hivi hivi. Tena msimu timu zimechelewa.
ilikuwa kabla ya michezo 8.
Msimu huu timu imechelewa, nadhani imechelewa zaidi au
Azam msimu uliopita mlikuja kupoteza mchezo wa 13.
pana. Tulipoteza mchezo wa sita. Mchezo wa sita tulipoteza, tufungwa na Yanga pale Taifa, mchezo wa sita. Tukafungwa mchezo wa saba na Namungo hapa. Alafu ndo tukaenda kushinda mfululizo mpaka mchezo wa 13 ndo tukatoa sare na Simba Mwanza.
Ule kwa mchezo wa 13 ule tumetoa sare na Simba Mwanza. So sio sisi tu, hata wengine. Timu ambazo zilipoteza mechi chache nadhani tulikuwa sisi, sijui na Yanga naye alipoteza mechi moja sio mbili, nadhani mechi moja au mbili, miwili.
Yanga alipoteza mchezo mmoja na sare. Ilikuwa ndio.
Sisi na Ihefu. Na mchezo wa Ihefu walifungwa nadhani mchezo wa 5 au 6 wakafungwa na Ihefu. So timu zilifungwa mapema tu. Simba wenyewe walifungwa sio mchezo wa 5 sio ngapi ndio walifungwa 5 siku na Simba na Yanga pale. So timu zilipoteza mapema tu. Kawaida hiyo kwenye msimu inakuwa. Mimi ninachoona naweza nikapima msimu huu, naweza nikaupa heshima hiyo kwamba wamekuwa bora katika engo fulani hivi. Magoli yanayofungwa. Safari hii magoli ni machache sana. Timu nyingi hazifungi magoli mengi kama ilivyokuwa msimu uliopita. Unajua msimu uliopita kama raundi kama hii kuna watu washakula 5-5 za kutosha. Unafahamu eh? Mpaka kuna watu wako na jeuri hapa wanahesabia kwamba mechi mwaka huu mechi 10 goli 50 kwa sababu kuna 5-5 zilikuwa zinafungwa. Sasa hivi hakuna hizo tano zinafungwa fungwa tena. So haya mambo yamebadilika, timu zimekuwa imara sana kwenye ulinzi. Hata sisi wenyewe huu tumecheza mchezo wa 12. Msimu uliopita tulicheza mchezo wa 12, mchezo kama huu tulikuwa tumeshinda, tumefunga mtu goli 5. Mchezo wa 12 kama huu tulikuwa tumefunga mtu goli 5. Kwa hiyo na tulishinda goli 5 mfululizo mechi ya 11 na ya 12 tulishinda goli 5-5. Lakini msimu huu 5 haziji zinagoma, unafahamu eh? Kwa hiyo mambo yanabadilika kwenye hilo. Naweza nikasema kwamba msimu umekuwa mgumu katika engo hiyo hapo, kwamba timu zimekuwa more solid kwenye defense na inafanya magoli yasiyo rahisi kupatikana.
Mmebaki wenyewe, wageni wenu wameondoka. Sasa mna amani na uwanja?
Hakuna kipindi ambacho sisi hatujai kuwa na amani na uwanja. Uwanja wetu si hauwezi kukosa amani kwa sababu tunautumia kwenye mechi, tunautumia kwenye mazoezi. Kama wengine wanacheza hapa, hiyo siku si hatutumii uwanja. Kwa hiyo hatuwezi kukosa amani na mara nyingi tu huwa hatutumii uwanja hata kama tuko hapa hapa. Sisi tuna viwanja vingi vya mazoezi, tuna viwanja vya nyuma kule, wakati tunafanya mazoezi kule nyuma, hata uwanja mbele upo. So hakuna kipindi ambacho hatuna amani na uwanja wetu. Hakuna kipindi chochote kile. Tunaendelea kuwa nao, tunajivunia, tunaufurahia, maisha yanaendelea.
Tutarajie ongezeko la mchezaji yoyote kuelekea dirisha dogo?
Tunaweza kuongeza kwa maana mbili. Tunaweza kuongeza kwenye recruitment. Kuna kitu tunakikosea sana kwenye namna tunavyozungumzia kuhusu masuala ya uhamisho kwenye timu zetu, kwenye media zetu Tanzania. Kuna swala la usajili na swala la uhamisho. Mchezaji anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anahama. Alafu anasajiliwa, maana yake anaingizwa kwenye system. Sisi priority yetu kwenye dirisha dogo ni kusajili, sio kufanya uhamisho. Sasa kusajili kwa maana kwamba kuna wachezaji ambao tulikuwa nao tangu msimu uliopita, lakini tulikuwa tumewatoa kwenye usajili kwa sababu ya majeraha. Kama Alassane Diao hakuwa sehemu ya usajili wetu ambao tulifanya Julai. So sasa hivi tunakwenda kumsajili tena. Dirisha likifunguliwa tunakwenda kumsajili na kumtumia. So ule utakuwa usajili mpya.
Na vipi Ahmada?
Na mwingine ni Ali Ahmada, pia naye alikuwa ametoka kwenye usajili. Kwa hiyo naye tutamrudisha wakati ukifika. Kwa hiyo hao watarudi. Uhamisho not really, siwezi kusema sana hapa saizi kwa sababu mambo yanazidi kuendelea. Naweza nikatoka tu hapa mara Haaland anapatikana. Natoka tu hapa mara Mbappe anapatikana.
Haaland wa Man City.
Sasa unaweza
Mbappe huyo ambaye juzi jana tu kashindwa ku create nafasi na amekosa penalty.
sio shida kukosa penalty wala create nafasi, wala sio shida hiyo. Kwenye mpira haya mambo ya ndio maisha ya mpira tu ya kawaida. Yaani huwezi kwa Mbappe ambaye amefanya vitu vingi kutoka tangu nadhani 2017 18 sio anafanya vitu vizuri. Kwa msimu huu tu, of course hajakuwa na msimu mzuri, lakini kwa msimu huu tu tayari uanze kumtilia shaka. Hapana, yule Mbappe brother.
Kwa anaweza akatua hapa.
Anaweza, anasema sio anaweza katua, wala sio kipaumbele. Nasema unaweza ukashangaa, nisije nikatupa maneno hapa nikasema hatutofanya uhamisho, mara anatoka hapa kesho nasikia Mbappe anapatikana, kavunja mkataba Real Madrid. Kwa nini tusiende kumchukua? Kama anapatikana, unaona?
Mara Fei kaondoka.
Sasa hiyo sio wewe swali lako la msingi ilikuwa mchezaji kuja. Ndio nakujibu kwenye hilo.
Si na nyinyi si mnaweza kuchukuliwa kama nyinyi mnaenda kuchukua.
Sasa wakati nasema sikulenga hiyo kwa sababu halikuwa msingi wa swali lako. Labda sasa ndio uulize hiyo.
Ndo nimeuliza sasa, ikitokea kwenye kuhamisha ama kuchukua na kusajili, mara pap Feisal Salum anaondoka Azam FC, pengo lake linazibika vipi?
Hadi itakapokuwa wakati huo. Kwa sababu sasa hivi hakuna mipango yoyote ya kuondoka wala hatuzungumzii kuhusu pengo.
Propaganda haziwasumbui?
Na propaganda. Ukishasema propaganda wewe usijue. Yaani ukishajua hii ni propaganda sasa unaogopa nini? Yaani usema kwamba mtu ameshika nyoka wa bandia na umeshajua nyoka wa bandia, sasa unaogopa nini? Ndio maana ya propaganda. Ingekuwa haijajulikana kama hii ni propaganda kama unavyosema, kwa sababu msingi wa swali lako hapa propaganda haziwasumbui. Kama ni propaganda tayari, sasa unaogopa nini? Kama isha kwa propaganda, unajua hizi propaganda. Lakini ingekuwa sio hatujui kama hiki ni kitu gani, labda ndio tulikuwa tunasumbuka. Lakini kwa nini tusumbuke na mchezaji wetu? Yaani mchezaji ambaye tunaye sisi tusumbuke kwa nini sasa? Mchezaji wetu ambaye ana mkataba wa miaka 3 na sisi tunasumbuka nini? Itakuwa ni kutojiamini tu. Kwa timu kubwa kama sisi hatuwezi kusumbuka.
Zaka, tangia muifunge Yanga hawana mwenendo mzuri, na ule ushindi mliushangilia kwa takribani wiki nzima, kuanzia mitandao ya kijamii kila sehemu. Ilikuwa ni furaha kiasi gani kumfunga Yanga, na mmepoteza concentration ya timu nzima, kupoteza michezo mfululizo kwao sasa hivi imekuwa ni kama shida, na mashabiki wao wameonekana kuongea mengi.
Ushindi muhimu kuliko wote sisi ndio tuliopata sasa hivi ya Singida, na tunawaza mchezo unaokuja. Hayo mengine yalishapita huko nyuma na sio muhimu sana kwetu.
Dodoma Jiji siku ya Jumapili.
Ya, hii ndio mechi muhimu sana kwetu iliyopo, na concentration inahamia huko, tuweze kuangalia tutaifanyaje hiyo mechi, kwa sababu Dodoma nao tunawajua ni timu ambayo inacheza mpira mzuri sana, kocha wao tunamjua Mecky Maxime. Sisi katika maisha yetu ya ligi kuu tumeshakaa nje ya top 3 mara mbili tu katika maisha yetu ya ligi kuu.
Msimu gani huo?
Msimu wetu wa kwanza wa ligi kuu ambao tulikuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu ile ligi iliyokuwa inafanana na ligi daraja ya kwanza, yani ya kupandia kwenda ligi kuu, ilimalizika Julai, alafu ligi ikaanza Agosti. Kulikuwa na muda mchache sana wa kujiandaa kufanya usajili, timu kila mtu mgeni. Kwa hiyo hatukusajili vizuri sana, hatukufanya vizuri. Tukapata tabu sana kwenye ule msimu wa kwanza, hasa raundi ya kwanza. Dirisha dogo tukajipanga vizuri, tukapiga piga hatua. Ule msimu tumemaliza ligi katika nafasi ya 8. Na msimu wa pili ni 2016-17 tumemaliza nafasi ya 4. Na hiyo ya 4 kwa sababu ya Meki. Meki akakocha Kagera Sugar, wakaja akatufunga hapa. Tunakwenda kwenye mechi ya mwisho ya ligi, sisi tuko juu ya Kagera Sugar, tumewazidi pointi 2. Maana yake tulikuwa tupate sare tu sisi tuchukue nafasi ya 3 ya ligi. Wakatupiga hapa Chamazi, wakawa 3, tukawa 4. Kwa hiyo Meki ni kocha ambaye kashatudhuru mara kadhaa. Of course ni kocha mzuri sana. Anajua sana mpira wa Tanzania, na si timu yetu, msingi wa timu yetu ni wachezaji wa Kitanzania ambao Meki anajua tamaduni za mpira wa Kitanzania, anajua saikolojia ya wachezaji wa Kitanzania walivyo na kila kitu. So mechi yetu tunajua itakuwa ngumu sana na lazima tujiandae sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.